Bana nakuona umetulia ndugu yangu.
Karibu sana.
Yaani nakwambia sasa.
Kumekucha.
Yaani kanichambua huyo kama kanga, sina hamna Kitasa mikono.
Hey, usinifurahishe. Hivi wewe. Hivi Kitasa unanichukulia poa eh?
Yaani kanichamba. Sina hamu ndugu yangu.
Hebu nikae vizuri nikuangalie vizuri maana sielewi elewi mpaka Kitasa ukamchokoza Kitasa.
Kwamba Kitasa yeye anajisifia, yeye ndio Isamboi mtaa mzima.
Imehema
Yeye ndio mwanaume rijali, mwanawake wote mtaani wa kwake.
hey! Wacha nicheke mie.
Si nikasema nikamuulize ndugu yangu yaliyonikuta. Sina hamu.
Haya sasa. Ndio maana nakwambia vipi utalikoroga kwa, yaani umelikoroga kwa Kitasa lazima ulinywe na utalii tu safari.
Ah, mama Kitasa basi achana nao, naomba tu mambo ya Kitasa, nina shida ndugu yangu, nisaidie.
Tayari kumekucha. Shida gani hizo?
Yaani hapa
Maana umemwacha Kitasa sasa una shida tayari. Sasa habari za mikopo. Kama mikopo mimi hapana. Yaani kama habari za pesa usiongelee kabisa. Kwa sababu jinsi nilivyofilisika hivi. Hapana.
ndugu yangu sio hela, ela najua kweli una genge lako ndio kama hivi unavyoliona.
Nikwambie tu kweli.
Una hela ndugu yangu, ila tu hivi vitu kama hivi kitunguu nini hapo mtanisaidia.
Ila wanawake wa Uswahilini kukopa kopa wamezidi. Lakini shoga, si unajua biashara yangu ilivyotiririka hivi, yani imekuwa chache chache. Yaani sielewi. Kila nikiongeza mtaji, nikija kuhesabu pesa sizioni. Sijui chuma ulete na wewe tena unakuja unanifilisi.
Hai ndugu yangu, mimi nikashinda na njaa ndugu yangu na kigenge kama hivi. Naomba tu kwa kitunguu kamoja, hapo nyanya mbili sijui shilingi ngapi, hapa hivi hata za 500 nipigage hesabu, unajua nadai shilingi 2000 jumuisha na hii 500 ya leo ndugu yangu, kesho asubuhi nakuletea.
Shoga, una huruma shoga yangu kweli?
Hebu niwekee bwana mimi tena ni
Basi niepukane na niepushe tu lawama. Hebu chukua tu unachotaka maana sasa nikikwambia naona maelezo yamezidi kuwa mengi. Maana nyinyi mkikopaga, mkishiba tu mnasahau hata kulipa madeni. Haya, chukua jichagulie hapo.
mambo si ndio hayo sasa.
Jamani.
Ushoga ndugu yangu.
Shoga shoga.
Kitunguu tu kimoja hapa sasa mambo mengi. Nyanya mbili shilingi ngapi kwanza?
Nyanya mbili 1000.
Zilizoiva nataka.
1000 nyanya mbili.
Viazi.
300 500.
Kazi ipo.
Shoga taratibu.
Jamani sasa vijana hivi vinakuwa vinauzwa vingapi? Si vitano?
Sasa mbona chagua vikubwa vikubwa shoga?
Haya dada. Hapa.
Ah, sawa.
Jumuisha na kule ya jana.
Haya, nikuongeze na nini maana wewe una tamaa mbele mauti nyuma.
Ah, hivi nanitosha ndugu yangu.
Ah, sawa. Hivi jamani, kuna mashoga wengine ni wafilisi kabisa. Hivi shoga gani anakuja anaona genge lenyewe limeisha hivi liko hivi halina kitu. Bado tena nimekuja kukopa nyanya za shilingi 200, si nini? Si nifanyeje? Anyway, basi tu ngoja nitafanya chochote kitakachowezekana afu nitajua. Kwenda. Angel. Huyu mtoto kaenda wapi asubuhi yote hii? Na jana toka tulivyokuwa tukaacha hapo hapo. Angel. Huyu mtoto huyu. Shangazi. Shangazi.
Be.
Hebu njoo ujionee vituko vya mwanao. Ila Angel jamani.
Jamani, asubuhi asubuhi tena hivi tuko.
Shangazi hebu ona.
Nini?
Angel, toka jana tulivyokula vyombo kaacha hapo hapo. Nimeenda jikoni hayupo, kule uwani hayupo, sebuleni hayupo.
Jamani. Angel ana makusudi. Sasa mbona kuacha mavyombo machafu hivi ndo nini? Mimi mtoto hivi kuishi naye siwezi.
Shangazi, nikikwambia Angel ana vituko, Angel nimemchoka.
Usimchoke, ndo mdogo wako.
Hapana, kwa kweli hata kama ni mdogo wangu shangazi. Hivi
Mtoto wa kike hivi, mimi sijafundishwa hivi shangazi, wewe mwenyewe unajua.
Hebu muite bwana.
Hayupo. Ila kiukweli shangazi, mimi Angel nimemchoka. Kwa tabia hizi, mimi sijakuzwa hivi. Angel mbona nimemlea kimaadili tu kama mimi nilivyolelewa. Kwa nini anataka kutuyumbisha? Anataka ili tuseme we mpaka dunia nzima basi isikie. Angel, Angel. Amekuwa nani hapa?
Pole shangazi yangu. Ngoja nitoe vyombo.
Acha tu shangazi, mimi nitatoa. Ila Angel hapana, kwa kweli nimemchoka, japokuwa ni mdogo wetu tumezaliwa tumbo moja, lakini hapana. Hivi mtoto wa kike atakuwa kuolewa kweli huyu Angel huyu?
Angel ataolewa.
Ah.
Angel. Angel kipengele.